Hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wateja wa nyama katika soko la Mwananyamala wameomba serikali kuweka bei elekezi ya nyama hususan katika msimu huu wa sikukuu ili kutatua kero ya uwepo wa bei tofauti ya nyama hasa mabuchani. Wakizungumza na Kurasa wamesema kutokuwepo kwa bei elekezi ya nyama imekuwa kero si tu kwa wauzaji wa nyama bali hata kwa wateja ambao kufanya manunuzi ya nyama kupungua kutokana na watumiaji wake kushindwa kununua kutokana na bei kuwa juu.
Ndio wanaweza kawa wananunua nyama sehemu fulani, wanaenda kuuza masokoni na mabuchani, wakati mabadiliko bado hayajatokea. Labda inawezekana labda ni msimu wa Christmas unakaribia ndio bei zinapanda.
Ila tatizo liko kwenye tatizo la bei. Bei sasa hivi imekuwa haieleweki ya nyama, maana mwingine anauza 7,000, mwingine anauza 8,000. Kwa bei imekuwa haieleweki. Katika msimu huu wa sikukuu nilikuwa naomba serikali iangalie swala hili la bei kidogo, iwe na mwelekeo mmoja.
Aidha, wafanyabiashara hao wameipongeza serikali kwa maboresho waliyofanya katika machinjio ya Vingunguti pamoja na kuahidi kuruhusu kuwa kibali cha usafirishaji wa nyama kwa njia ya bodaboda, kwani itasaidia upatikanaji wa nyama pamoja na usafi wa nyama hiyo.
Ni moja ya huduma tunachukulia ni vizuri, kwa sababu wakitusaidia, kwa hiyo, kwa sababu magari ya nyama ni machache. Ndio maana unakuta asilimia kubwa sana watu wengine wanakodi bodaboda na bodaboda hawajasajiliwa, ilikuwa na changamoto, wengine wanakamatwa, wengine hivi. Kwa hiyo kama wanajikita kwa namna hiyo kidogo, hata sisi wafanyabiashara watatusaidia.